Tatizo ni kwamba alikuwa kwa hema sana sana alipokuwa tumekaa naye hapa nje saa 10, saa 9, saa 8:30, saa 9. Alihema jasho jingi sana yani. Jingi sana kiasi cha kwamba yani mpaka alikuwa pia amenitishia yani. Lakini sasa yote ni mipango ya Mungu. Unaona? Lakini wiki mbili za nyuma alikuwa kwa mgonjwa, tukampeleka hospitali akawa sawa. Hiyo wiki ya tatu ambayo ndio kupumzika akakaa nyumbani one wiki nzima. Baada ya hapo ndio akawa yuko sawa. Ndio akaenda Kilifi. Kwenda Kilifi amekaa kule 4 days I think. 5 days ndio akanipigia simu asikii vizuri. Hii ya jana ndio akaniambia Sado mazee nasikia poa lakini kama ambaye kidogo. Kaambia mama, akaambia zirudi nyumbani. Ndio hii leo akaja asubuhi saa 8. Saa 8 kuja amechukua kama around 2 hours hivi. Kuanzia saa 8 mpaka saa 10 hapo. Yaani tuseme saa 10 ilikuwa tayari shafariki. Naona saa 10 ilikuwa tayari shafariki, lakini sasa unajua huwa lazima mpaka tuangalie, je ni kweli si kweli, mpaka tumpime umu nini. Lakini mimi tayari nilikuwa nishajua kama ndugu yangu ashaniacha. Sasa kulingana na familia ilikuwa siwezi kuelezea haraka kwa sababu wengine walikuwa wananiambia tumpeleke hospitali na ilikuwa ni wajibu. Kwa sababu jambo la kwanza ni hospitali. Naona kwa sababu sisi sio madaktari. Kwa hivyo tukapata uthibitisho zaidi kwa madaktari kama amefariki, tukamregesha nyumbani.
So labda so far sasa hivi labda mipango ndio ikoje ya mazishi vitu kama hizo?
Mipangilio ya mazishi Mungu akitujalia, sasa hii kuna ndugu na marafiki wote wameungana na mimi, tuko pamoja na wao, pamoja na marafiki zake wa Kilifi, Nairobi, wamenipigia simu kutoka mbalimbali, maskari, watu tofauti, waheshimiwa, kina Abdul Samad wamenipigia simu. Abu amenipigia simu, nimezungumza naye kwa simu. Kwa hivyo wengi wamenipigia simu. Kwa hivyo kesho saa 10 Mungu akijalia roho zikiwa hai ndio tutaweza kumstiri Ali Hamisi.
Bwana, tuseme tu tuwe pole sote, hata tukuchoshe sana kwa sababu najua hii hali ni ngumu.
Ni sawa, ni kweli.
Toa
Na kila moja njia ni hiyo hiyo.
kabisa.
Limenipata mimi na shai kunipata na hata nyinyi pia lishawapata. Kwa hivyo yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu na sisi tumpenda zaidi, lakini Mungu mwenyewe ndio zaidi kumpenda kwa sababu ni wake, amemleta na amemchukua mwenyewe. Japokuwa ni majonzi, kwa hivyo sina la kusema mingi isipokuwa mimi kwangu mimi natoa shukrani kwa ndugu ambao wako na mimi na mpaka kesho atakuwa na mimi mpaka baada ya mazishi. Mimi nashukuru sana.
Asante sana, tuwe ni pole sote.
Sawa, asante.